Mwika mbuye, mwika mbuye, habari za leo, habari za wakati huu. Tumejumuika tena katika mwendelezo wa masomo na picha mnayoiona hapo kwa kizungu wanasema gallstone. Ni tatizo la mawe kwenye nyongo au vijiwe kwenye nyongo. Tatizo hili linawakumba watu wengi sana na watu wengi walikuwa wakiteseka nalo, na wakati wengine mpaka ufanyiwe operesheni ndio viweze kutolewa hayo mawe au mchanga. Lakini kwa kupitia tiba asili kuna dawa ambayo ina uwezo wa kutibu hilo tatizo na kuliondoa kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa fikra zangu, kwa Kiswahili ugonjwa huu tunauita appendix. Basi dawa zake zipo na zina uwezo wa kukusaidia na ukapona kabisa kabisa kabisa, ukapona kabisa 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 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa haraka haraka tu ili uweze kujisaidia kupoza tatizo hili, kwa sababu unapokuwa na tatizo hili utakuta pembeni hapa ya tumbo kuna kuwa kuna huma sana, wakati wengine kuna waka moto. Hii ndiyo appendix, kwa kizungu wanasema gallstone, lakini kwa Kiswahili fasaha tunaita mawe katika kifuko cha nyongo, mawe katika nyongo. Kwa hiyo mawe haya yanaondolewa kwa dawa, lakini wengine huwa wanakwenda kutumia mbadala wa kufanya hivyo. Lakini kwa utaalamu wangu na utafiti wangu mimi Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, kwa kupitia tiba ya asili nimeshawaponesha watu na leo nimekuja kuwapa usaidizi. Ukitaka dawa iliyokuwa kamili na iliyokuwa tayari kwa ajili ya tiba, basi unaweza kunipigia kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Thomas Ice School ndio duka langu la tiba la dawa, pale zinapatikana. Tunauza dawa za kila aina, reja reja na jumla zinapatikana pale. Dawa za mivuto, dawa za maradhi, dawa za majini, dawa za nyota, dawa za biashara, dawa za kinga, ukifika pale zinapatikana. Naam, basi dawa hizo ambazo utachukua ili ziweze kukusaidia katika kupoza hayo matatizo, basi nenda katafute watu, nenda katafute dawa inaitwa tofajini. Wazungu wanasema nadhrnati. Tofajini isage, pata unga wake, changanya na abati sauda unga wake, changanya na amra poda unga wake. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwenye maji ya uvuguvugu, chai, uji au maji ya moto, au unaweza ukachanganya katika asali kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia na tatizo hilo litakuwa limeondoka. Lakini pia unaweza kaenda siku tatu, wiki tatu, pia inakwenda vizuri, inakuwa haina matatizo. Lakini ukitaka tiba ya dawa hii basi inapatikana kwetu. Lakini kwa wale mnaosumbuliwa na matatizo ya mifupa, matatizo ya mgongo, matatizo ya baridi yabisi, matatizo ya ovari, mfuko wa kizazi, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, kwenye kuta za uzazi, lakini matatizo ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo chronic kabisa vile ambavyo vimeshindikana, lakini matatizo ya pumu ya ngozi, pumu ya kawaida, matatizo ya bawasiri, matatizo ya fangasi sugu, UTI sugu, matatizo ya kumbukumbu, matatizo ya kumbukumbu lakini na ufahamu. Dawa tunazo, karibu sana ofisini kwetu na ujipatie tiba. Lakini unaweza kunifollow Instagram kama Khalidi Kapilima, lakini Kapilima Habo na Mchawi 88. Lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Bingwa Mitishamba au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Moja kwa moja utakuwa umejipatia tiba zetu na msaada kutoka kwetu. Kumbuka kama unasumbuliwa na kisukari, kisukari cha damu, lakini kunataka kusafisha damu, damu kuganda, dawa za tiba za asili zipo na zenye uwezo wa kutibu matatizo hayo. Lakini Unasumbuliwa na koroni, tatizo la utumbo, dawa zipo. Lakini unapata shida ya umeng'enyaji wa chakula, dawa zipo. Karibu sana ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho, dukani kwetu Gongo la Mboto.